Hey guys, welcome to my YouTube channel.
We kwenda huko, enda enda sasa niundie chai. You wish. It's easy. To create a YouTube channel is just easy. You just start. Hivyo ndo wase wanasemanga, just start. So si twende tukunywe chai. Nice. Ah, umesahau kitu, umesahau kijiko. Nafaa kuhypnotize watu wa subscribe. Wakileta kijiko watu, tafadhali naomba subscribe, subscribe. Thank you so much. Thank you everyone. Hizo vijiko tu zinapiga kelele. Wa. Ni kijiko moja tunataka. Si stay.
Sawa brother. Kuletea kijiko ya githeri, kuna kijiko ya chai.
Thank you. Na nifungie mlango ukiendaka umeendaga.
Bye. Bye bye.
Thank you guys for ni moto. Thank you guys for subscribing. Thank you for watching. Thank you for liking. Thank you for sharing. Asanteni sana kwa kubonyeza hizo mavidonge. Watu TZ na cheki sana mnaochigiza mavitu. Nashukuru tena sana. Kama huja subscribe, if it's your first time here, you are welcome to the family. Subscribe, like, share. Lakini kama huja subscribe, kama kawaida, kuna mtu aliniuliza nimetoa wapi kitu ya kuambia wasio subscribe nikizungusha kijiko. Kama umewatch Get Out, it is the hypnotization that's taking you to the sunken place. So wase, leo nimekaa hivi nikakumbuka kuna story manzi sijaiwaambia. Na hii story ilinishangaza tu sana. Ni story ya the Charging Bull statue ya Manhattan. But the most interesting thing ya hii story ni ati kwa nini niongelee the Charging Bull of Manhattan? Reason ni nini? Is it the front of the bull ama the back? Guess? The back, exactly. The back side of the bull. Unajua bull inakuanga na makengele huku nyuma. Sasa hii story ni kuhusu hizo kengele. Stay tuned usikie hii story kuhusu hiyo kengele. Itakunice ajabu. The Charging Bull statue, also known as the Wall Street Bull, also known as the Bowling Green Bull. Unaona penye kuna majina mengi? Basically hizo majina zote ni penye imewekwa, unacheki? Ni kama useme Dedan Kimathi, iko tu hapo Dedan Kimathi. So hii statue kwa nini niongelee? Hii statue ni bull fulani hivi, fearless bull, eh? Nimekuchapia history, huyu boy anaweza tuambia. Ati boy. History tuko na correspondent wetu anaweza kuchapia hii history.
The bull, or the charging bull, to give it its full title, is a symbol of a so-called bull market, when stocks are rising, as opposed to a bear market, when they're falling. The bronze statue is nearly 3.5 meters tall and 5 meters long. It was created by Sicilian artist Arturo de Modica. So the story goes, in 1989, he arrived in the middle of the night with the bull on the back of a truck. He illegally dropped it off outside the exchange. His gift to the people of America, and in particular New York, in recognition of their can-do spirit. Today, the Charging Bull is a major attraction for visitors to New York. Some see it as a symbol of out-of-control capitalism. Occasionally it's been vandalized, but most come here just to have their pictures taken.
This is our first day in New York City. Sasa tunatafuta direction ya kufika wapi? New York Film Academy. Remember, siko peke yangu. Sisi wote ni wageni, mimi na Mainala. Pale hivyo tumepewa directions na soja fulani akatuambia turn right, Go 3 blocks down, turn right, you'll see another 2 blocks. When you turn left, you'll see a charging bull. Next to charging bull, there used to be a fearless girl, but nowadays, yo, tumekuomba tu direction, lakini sahii unatuambia hadi story ya bull. So the first time nilisikia story ya bull, hiyo bull. Si tukapiga tunatembea, tunafuata direction. Kufika hapo hivyo tukaona hiyo bull, eh? To my shocking napata wasee wamepiga laini hapo mshororo, wanachukua wanapiga picha na hiyo bull. Okay. Ni normal watu kupiga picha na ma sculpture nini, but lazima zikuwe na story. So mi na curiosity yangu nikataka kujua hii story ya hii kitu ni nini. Eh? So wengi walikuwa na myths na beliefs, ati beliefs zao na myths zao. Unajua New York City is a tourist city. So pale hivyo unapata wasee wamekuja kila siku, wasee wana visit huko, na kila siku wasee wako hapo hivyo wamepiga laini, wanapiga mapicha. Hawapigi picha mbele. Okay, kwa kichwa ya bull watu si wengi asi wanapiga picha, but the most part watu wanapiga picha ni the other side, side ya nyuma. So mimi nikashangaa mbona wasee wanapiga picha na hii bull na ni wengi hivyo. So mi kuulizia ulizia nikaanza kuambiwa ati oh, unacheki hii bull inakupatia good luck,
First time here, you went right for the testicles.
Right for it.
Why is that?
I think they're good luck.
lakini si kupiga picha tu, lazima uguze hizo mabells, hizo kengele, the kahunis. Mainala alisema ni kahunis. So juu ni mchana, wasee ni wengi na si tunapita hapo daily tukienda shule. Mi nikasemaje, the next day tunarauka wakati watu hawako, mimi nikuje nishike makahunis nipate nini? Nipate good luck.
So we are here at the Wall Street Bull.
You don't know what it's called?
Yeah, it's just a bull. We were told if you touch the
The cajones.
bulls,
The cajones. I won't say it in English.
this, you become rich. Oh dear Lord, I'm rich. This is the bull. This is the bull. So famous. Hey guys, I'm rich already. I'm rich.
This was on February 2020. Actually, no, this was in January 2020, because January 2020 ndo niliingia huko. Yo, mimi nikashika makahunis. Nadhani watu wote wenye walishika hizo kahunis on 2020 January hawakujua by March hapo April corona itakuwa imegonga watu vibaya sana, ati good luck. Anyway, sijui ilinihappenia hapa ama hatukuguza vizuri, lakini hiyo kahunis watu tulishika haikutupatia good luck vile tulikuwa nafikiria. So mi nika imagine, si ni beliefs tu, mbona hapa Kenya tusichukue kitu kama hiyo juu italeta pesa, watu wakipiga mapicha hapo na nini, italeta tourist attraction. Tuseme tu ukienda ushike dread za Dedan Kimathi, msee, unapona kansa ya kichwa ama unapona kansa ya nywele. Tafute tu kitu pale Tom Mboya pale hivyo archives, ukienda usimame tu hivi ushike hata miguu za Tom Mboya, unakuwa leader. Tutafute tu kitu bora tu ni kitu inaweza kuwa believable, kwa sababu binadamu wako wired kukuwa na belief, kufuata belief yenye anadhani itawahi work. Unajua belief, unasemanga faith without action is dead. Sasa hii belief zenye wasee wako nayo, sini belief na faith nadhani ni kitu same. Belief na faith ni kitu same. Belief na faith. Hebu niambie kwa comment. Lakini imagine mtu tumwambie vizuri tu, unacheki msee kwa ile picha ya Jomo Kenyatta pale KICC, ukifika tu pale ushike ile bakora yake, ama ukifika pale ushike kale kanguo kake pale, wewe utakuwa leader hapa Kenya ama Afrika mzima. Anyway, yani tutafute tu kitu uone venye wasee watatoka hadi South Africa, wasee watatoka hadi huko Senegal, Wanakuja tu kutaka kushika hiyo statue. Belief ndio kitu important sana. Ukiwa na belief ya kitu yoyote, unaweza fanya majambos. Adios guys. Kama huja subscribe, subscribe, comment, like, share, subscribe. Thank you guys manze. Shukran. Asanteni. Awesome.